Sema mambo ambayo ninahitaji kusema. Najua kuna watu wana mpango baada ya utumishi hapa duniani, wana mpango wa kwenda mbinguni, na wakifika mbinguni watapenda kukaa viti vya mbele, si ndio? Wangapi wakifika mbinguni hawatakaa nyuma? Tutatamani uwe karibu ya Yesu, eh? Kwa hiyo sasa usikubali kuona kiti hakina mtu mbele yako. Hakikisha umejaza nafasi mbele, usiache kiti wala usiweke kitu, kwa sababu kuna wenzetu watakuja watadhani tumejaa sana na watahangaika kupata viti. Kwa hiyo hakikisha, kwa sababu umewahi, sogea kiti cha mbele. Waenda mbinguni. Semina hii ya neno la Mungu ambayo imekwisha anza tangu asubuhi na leo ikiwa siku yetu ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi. Wageni kabisa kwenye mazingira haya, karibuni kwenye huduma za afya. Hapo tuna milango miwili, wa kwanza ni kwa ajili ya wababa na wa pili ni kwa ajili ya wamama. Kwa hiyo hapo unaweza kupata huduma. Lakini pili, tumealika kwaya, karibuni kwaya zote, lakini pia tumewaalika watu wote. Tunaamini leo barua zetu za mwaliko zimesomwa katika makanisa yote, na inawezekana mmefika kwa kuchelewa, na inawezekana pia hamtaushauri kwa maana ya kanseli, mtumishi wa Mungu anapatikana, lakini pia watumishi wa Mungu watapiga kambi hapa ndani. Tangu jana waombaji akiwemo mchungaji mwenyewe mwenyeji hapa tumepiga kambi kanisani. Kwa hiyo usije ukasema sasa niende wapi. Ukija hapa utakutana na huduma za ushauri, huduma za maombi, muda wote tupo. Haleluya! Lakini kipekee kabisa natambua uwepo wenu wote, na kwa sababu ninawapenda sana nitawainua watu wachache kwa sababu ya nafasi zao. Tunaye mwenyekiti wetu wa idara ya wanawake hapa Ifakara CCT, unaweza ukainuka tu tupungie mikono. Amekuwa baraka sana sana katika mwili wa Kristo. Lakini tunaye mratibu wa maombi katika wilaya.
Naomba tusimame. Unajua mchungaji asingesema semina hii imefunguliwa rasmi, yaani hapa tungekuwa bado tunatwanga maji kwenye kiu. Naelewana? Sasa nyanyua mikono yako juu namna hii, kwa sababu tumepewa kibali sasa cha kuendelea na semina. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa kuwa amekupa nafasi na kibali cha kuwa na semina. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Praise him, praise him, praise him, praise him, praise, praise him. Nataka tuwashe moto hapa, praise him. Tuwashe moto hapa. Pambio moja la sifa la nguvu sana ambalo watu wote wataweza kucheza hapa na kumwimbia Yesu. Alafu baadaye tutaabudu kwa ajili ya kumsikia mtumishi wa neno la Mungu. Hebu mwambie mwenzako kaa tayari kumsifu Mungu. Wangapi wanapenda kumsifu Mungu?
Nimesikia habari zako, Elohim Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia unaponya, Elohim Baba, nataka nione kwa macho.
Wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina Yesu.
Wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ishara na maajabu na miujiza, Mungu unayejidhihirisha kwa viwango vya juu, Mungu ambaye unayeketi mahali pa juu palipo. Watoto wako tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya neema yako na nguvu zako ambazo Mungu umeziachilia mahali hapa. Madhabahu hii ni ya kwako, tunatamani kupokea kutoka kwako udhihirisho wako na nguvu zako zikamiminike mahali hapa. Nami nasema asante kwa kila mmoja ambaye umempa utayari wa kufika madhabahuni pako, umempa utayari kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu uliye hai, umempa utayari kwa ajili ya kupa sifa na utukufu kwako wewe Mungu. Wewe ni Mungu unayetenda yote katika yote. Wakati namna huu tuko mbele zako tukisimama kila kinyume na nguvu za giza, roho za mapepo, nguvu za giza, roho za kishirikina zilizokwenda kujiinua kwa ajili ya kuzuia neno lako, kwa ajili ya kuzuia watu wako wasisikie, wasielewe, wasifanyie kazi kile ambacho Mungu anawasemesha. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu na kubomoa kila aina ya mitandao yote, kila aina ya connection zote, kila aina ya mipango yote, roho zote kuzimu, nguvu za kichawi, katika jina la Yesu Kristo hazina mamlaka tena. Tunajipatanisha na madhabahu yako ambayo Mungu umeketisha mahali hapa. Tunajipatanisha na madhabahu iliyoko mbinguni na madhabahu ambazo zipo ndani yetu kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa, ikatende kazi sawa na kusudi lako. Na somo hili, ee Mungu, uliotupa katika siku hizi 8 mahali hapa, likafanyike msaada katikati ya maisha ya watu, likafanyike msaada katikati ya ardhi ya Ifakara, likafanyike msaada kwa kila mmoja anayekuja mahali hapa, akapokea kutoka kwako sawa sawa na kusudi lako. Wewe ni Mungu unayekwenda kutenda yote. Sifa, utukufu, heshima, adhama, vyote vinakurejea wewe, maana ni wewe unakwenda kutenda hayo yote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja na aseme amen. Kamata sadaka yako ya muujiza. Kamata sadaka yako ya muujiza. Kamata sadaka yako tuweze kuomba na hiyo sadaka ambayo unakwenda kuiachilia sasa. Ni hiyo sadaka ambayo unakwenda kuiachilia ndiyo inayokwenda kutengeneza mazingira katika siku hizi 8 ambazo Mungu ametupatia kwa ajili ya Mungu kukutana na wewe. Tunajua kabisa mkulima anapolima haishii tu kwenye kusafisha shamba au haishii tu kulima na trekta. Atakapomaliza kulima, kitu kitakachofuata ni kuachilia mbegu kwenye udongo. Na anapokwenda kuachilia mbegu kwenye udongo, maana yake anategemea ile mbegu anayokwenda kuiachilia ikaote, kishaota ikakue, ikishakuwa ikazae.
Na mimi nataka sadaka yako hiyo ambayo Mungu amekupa jioni ya leo, umeshasafisha shamba tayari kwa ajili ya kupanda. Iwe ni mbegu unaokwenda kuiachilia kwenye ardhi katika siku hizi 8, sadaka yako ikanene. Katika siku hizi 8, sadaka yako ikapige kelele kwa kile ambacho unatamani Mungu akutendee siku hizi 8. Sadaka yako ikanene katika familia yako, sadaka yako ikanene katika shughuli zako, sadaka yako ikanene kwa kila eneo. Ni sadaka ya kwanza kwenye madhabahu hii ambayo Mungu ametupa kwa siku 8. Kwa hiyo natamani sana unapokwenda kuiachilia hiyo sadaka, uiachilie katika moyo na kweli, na roho yako ukiendelea kuimimina kwa Bwana ili aendelee kukutana na haja yako. Kamata sadaka yako. Mungu wa ahadi ya kweli, Mungu unayetubariki kwa baraka nyingi za rohoni na za mwilini. Wewe Mungu ulituagiza ya kwamba tusije nyumbani mwako au tusije madhabahuni pako mikono mitupu, tuje na sadaka. Kila mmoja ambaye umekwenda kumjalia katika maisha yake kubeba sadaka ambayo anaiachilia siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza, nguvu zako na uweza wako ukaendelee kuonekana kwa kila mmoja anapokwenda kuiachilia hii sadaka madhabahuni pako, akakutane na nguvu zako, akakutane na haja zako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka ikapige kelele katika maeneo tofauti tofauti, ikapige kelele kwenye afya, ikapige kelele kwenye maisha, ikapige kelele kwenye biashara, ikapige kelele mashambani, ikapige kelele kazini, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu unayekwenda kutembea nasi katika viwango vya juu katika wakati huu tunapokwenda kuachilia hii sadaka. Uweza na nguvu na mamlaka kuendelea kuambatana na sisi sawa sawa na kusudi lako, ni katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja na aseme amina.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu.
Haleluya. Watu mmechoka sana. Haleluya. Haleluya. Kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia, ikiwa leo ni siku yetu ya kwanza katika siku 8 ambazo Mungu ametupa ya sisi kuendelea kuwepo nyumbani. Na kichwa cha somo kinachotuongoza kwa siku hizi 8, kichwa cha somo kinachotuongoza kwa siku hizi 8 kinasema tambua nguvu ya majira na nyakati kwenye maisha yako. Tunapozungumzia hivi vitu viwili juu ya nyakati na majira, kwa nini tuzungumzie nyakati na majira? Kwa nini tusizungumzie vitu vingine? Kitu gani ambacho kimefichwa ndani ya nyakati na majira ndani ya maisha yetu? Sikiliza, hatima ya mwanadamu, hatima ya maisha ya mwanadamu imefungwa au imewekwa katika nyakati na majira. Usipotambua wakati na majira ya Mungu juu ya maisha yako, hilo litakuwa ni tatizo kubwa. Na hii tunaipata kwa ushahidi kwa mujibu Wa maandiko ya Biblia tunaona Mungu aliumba au aliweka nyakati kabla ya kumuumba mwanadamu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na ule mstari wa 26. Naye aliweka kila taifa au alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Sasa juu ya mafunuo ya mmoja sitaweza kuelezea sasa, kwa sababu mafunuo ya mmoja kuna maana, kuna vitu vingi pale, ila aliweka kila taifa kutoka katika mmoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kwa nini Mungu aliumba nyakati kabla ya kumuumba mwanadamu, na ushahidi tunaupata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26 ya kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wafanyaje? Wakae juu ya nini? Juu ya paa. Bwana Yesu asifiwe. Wakae juu ya nini? Juu ya uso wa nchi yote. Akisha kufanya nini? Akisha kufanya nini? Akiisha kuwawekea nyakati alizofanya nini? Alizoziamuru. Na tunapozungumza juu ya neno akiisha, kwa Kiswahili changu cha Kiruga, na maana yake ninatambua kwamba akiisha maana yake neno ambalo limetangulia limekuja kabla ya hili, si ndio? Kwa hiyo huyu mwanadamu aliumbwa kabla, baada ya nyakati. Kwa hiyo nyakati ndiyo iliyokwenda kuanza. Maana nyakati ndio ilikuwa ya kwanza kuwekwa duniani kabla ya mwanadamu kuumba. Ushawahi kujiuliza kwa nini Mungu aanze kuweka nyakati na kwa nini Mungu hajaanza kuweka mwanadamu, hajaanza kumuumba mwanadamu? Nasema hivi, nyakati na majira zimebeba hatima ya mwanadamu, awe yupo au hayupo. Maana kama yupo, yupo sasa. Kama hayupo, atakuwepo. Ataingia moja kwa moja kwenye majira, kwenye nyakati. Atakapoingia kwenye majira na nyakati, huyu ambaye yupo na huyu ambaye hayupo, maana lazima akutane na vile ambavyo vimekwenda kuwekwa kwenye nyakati. Hivi mimi naeleweka kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka kujifunza hapa? Sikiliza, kwa Mungu nyakati ni muhimu sana kuliko mwanadamu. Kwa sababu kama wewe ungekuwa ni wa muhimu, maana kulitakiwa uanze alafu nyakati ndio ikufuate. Tofauti ya mwanadamu na nyakati, mwanadamu anaukuta nyakati, anaacha nyakati, nyakati inakuwepo. Nyakati ni ya milele, mwanadamu sio wa milele. Basi na ndio maana Yeremia aliambiwa haya maneno, kabla sijakuumba. Kwa nini alifahamu? Maana tayari alisharatibiwa kwenye nyakati. Nyakati ilishamuona Yeremia, nyakati ilishamuona Yesu, nyakati ilishamuona Elia, nyakati ilishamuona Joshua, nasema nyakati ilishamuona Musa. Kabla sijakuumba. Na ndio maana hata kama ukihangaika kuharibu maisha yako, ukishakaa kwenye nyakati, kazi ya nyakati ni kuleta ulinzi. Kazi ya nyakati ni kuhakikisha kile kilichowekwa ndani yako kihakikisha kinakwenda kutimiza kusudi la Mungu kwa mtu. Na ndio maana Musa alipozaliwa kitu gani kilitokea? Si yule mama yake aliamua kumweka kwenye kitenga, akamwachia wapi?
Kuweza kumzuru Musa. Kilichotokea kitu gani? Alitokea mtu kutoka kwenye jumba la ufalme, akamchukua, akaenda kwa mtoto wa Farao. Angalia huyu mtoto ni mzuri. Na yule mtoto wa Farao alikuwa na mke, hana mtoto. Akasema huyu atakuwa ni mtoto wa hawa Wayahudi, acha tumchukue, kamtafute mtu kwenye hao Wayahudi kwamba waje wamlee huyu mtoto. Umeona sasa anakwenda kuchukuliwa mama yule yule aliyomzaa mtoto, kwamba nenda kwa kazi maalum ya kumlea mtoto, nitakulipa mshahara. Nyakati, nyakati. Wanajua kabisa huyu aliyezaliwa si mtoto, huyu aliyezaliwa si mtu wa kawaida. Na ndio maana ukiona kuna vita katika uzao, kuna vita ndani ya tumbo lako, kuna vita ndani ya watoto wako, kuna vita katika mtoto wako mdogo, jua kuna kitu kakibeba. Na ndio maana shetani anaanza kushughulikia mapema. Kuna vita, unaona hiyo vita ndani ya mtoto wako ni kwa sababu ya kile ambacho amekibeba mtoto. Alichokibeba mtoto ni kikubwa kuliko walichokibeba wao wachawi, na ndio maana wanaanza kazi mapema kuhakikisha wanazimisha kile cha mtoto. Kwa jina la Yesu hawataweza. Kwa jina la Yesu tunatambua leo. Kwa jina la Yesu watoto wetu watalelewa. Kwa jina la Yesu watoto watakuwa. Sema amina. Kwa sababu akishakaa kwenye nyakati, hata kama wafanye atakavyofanya, lazima atunzwe na nguvu iliyopo ndani ya majira na nyakati. Sema amina. Sema amina. Hata kama wakipanga mipango ya kumwangamiza yule mtoto hawataweza, kwa sababu amefungwa ndani ya nyakati, amefungwa ndani ya majira. Maana yake hata kama anatuma mapepo na magonjwa, magonjwa yataweza kumpata huyo mtoto kwa sababu amefungwa ndani ya majira na nyakati. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ni kitu cha ajabu sana. Mtoto mdogo mdogo, yani kama yule. Hebu simama dada. Wanaanza kupambana na mtoto kama yule. Piga picha. Huyu ana miezi karibia mingapi? Sasa huyu ni Yesu, alikuwa na siku mbili tatu kaa chini. Wanaanza kupambana, yani jeshi la Herode linapambana na yule, na jeshi la Farao linapambana na yule. Wanakaa kikao. Kikao namna gani ya kuweza kumwangamiza yule mtoto? Okay. Kwa nini hawakuangamiza wale wengine? Kwa nini hawajakaa kikao kwa watoto wengine? Kwa nini wakae kikao kwa ajili ya mtoto wako? Kwa nini wakae kikao kwa ajili ya mume wako? Sikiliza, ulichobeba, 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 ulichobeba. Hapa shida sio wewe. Nasema shida ni kile ambacho umekibeba. Hapo ndipo kwenye shida. Vita yote unaiona ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Na kwa nini wewe na kwa nini sio wale? Walio wa Mungu ni dhahiri na walio wa shetani nao ni dhahiri. Kwa kama walio wa Mungu ni dhahiri na walio wa shetani ni dhahiri, walio wa shetani tayari ni wa kwao, lazima washughulike na wale ambao sio wa kwao, waongeza katika kwao. Naongea kwa mfano sasa. Sasa wewe unaandika andika haraka haraka. Umemwona huyu? Bwana Yesu asifiwe. Umemwona huyu? Amekaa wapi? Kaa hapa. Mungu nafasi aliyomwekea Castro ni hii. Nyakati imemweka hapa na majira yamemweka hapa kabisa. Alipozaliwa tu, yaani wewe Chisongela ulipozaliwa ulishatambuliwa kwamba wewe ni mchungaji. Na mimi Chikoga pamoja na uchafu wote niliokuwa nao zamani, lakini nilipozaliwa tu Mungu alisema kwamba ninaweka kitu ndani yako. Kamuulize Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Sila Paulo, kitu gani kilitokea? Aliyekuwa analitabisha kanisa ndiyo yeye ambaye kaja kuandika vitabu vingi vya Biblia kuliko mwandishi wa aina yote. Haijalishi
Shetani amekuchelewesha kwa muda gani? Haijalishi kuna vikwazo gani ambavyo vimewekwa kukuchelewesha kutokufikia kwenye hatima yako. Nyakati itakurejesha kwenye nafasi yako. Nyakati itakurejesha kwenye nafasi yako. Nasema nyakati itakurejesha kwenye position yako. Wewe ni kukaa na kumsikiliza Bwana na kumfuata Bwana na kumwambia mimi hapa niko tayari. Haleluya. Haleluya. Sasa akishakaa hapo, akishakaa hapa, akishakaa hapa, maana vile vilivyokwenda kuwekwa kwenye majira na nyakati viko kwenye nafasi hii. Tunaelewana? Tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo
Amekaa hapa, shetani kaweka kiti kingine. Unanielewa eh? Amina. Ulipozaliwa tu kakuweka kwenye nafasi yako, kakuketisha hapo, na yeye shetani kaweka kiti. Amina. Yuko hapa, nisikilize, yuko wapi? Yuko hapa, yuko hapa, ana njaa. Yuko hapa, hana mavazi. Yuko hapa, hana chakula. Yuko hapa, hana ada ya shule. Yuko hapa, hana pesa ya kutunza familia. Yuko hapa, ana magonjwa na hana pesa kwenda hospitalini. Yuko hapa. Shetani amekaa hapa, anamwambia hivi, so unaona hapa kuna chakula hicho, kuna elimu hiyo, kuna mavazi hayo, kuna nyumba hiyo, unanielewa eh? Kuna kufanikiwa huko, anakuonyesha hapa, ila anamwambia hivi, nataka utoke hapa uje hapa. Naeleka hapa, naeleka hapa, naeleka hapa. Huyu akiangalia pale, pana vyote ambavyo hana, viko wapi? Anaamka. Mfano tu, kaa hapa. Halo, nyakati iko hapa. Nataka niulize swali. Kaenda kwenye nyakati ya Mungu, kaenda kwenye nyakati ya shetani. Nyakati ya Mungu ilikuwa wapi? Lakini hapa alipokuwepo hana mavazi. Hapa alipokuwepo hana chakula. Hapa alipokuwepo hana fedha. Hapa alipokuwepo hana uwezo wa kutunza familia. Amechoka, analia, anaona maisha magumu. Ila hapa pana nini? Pana vyote. Na akifika tu hapa, fasta wachumba wagopa ukiwa kuchumbia hawa wanakukataa. Ukikaa tu hapa ni ndoano moja tu, wanakuja wanne. Unasema yes, hapa si ndo penyewe. Usiseme sio mwimbaji, ni mwimbaji. Usiseme sio mwombaji, ni mwombaji. Usiseme sio mchungaji, ni mchungaji. Usiseme sio askofu, ni askofu. Usiseme sio nabii, ni nabii. Sikiliza, unaweza ukawa nabii na mchungaji na mwinjilisti ukatolewa kwenye nyakati na nafasi yako na cheo chako ukahama nacho. Hujanielewa bado? Nasema hivi, unahamishwa na vyote ambavyo ulikuwa navyo hapa. Kama ni mzee wa kanisa unahamishwa, kama ni mwimbaji unahamishwa, kama ni mchungaji unahamishwa, kama ni askofu unahamishwa, kama ni nabii unahamishwa, kama ni mtume unahamishwa, kama ni mwalimu unahamishwa, kama ni mwinjilisti unahamishwa. Kaa hapa. Nisikilize. Usiseme huyu atahubiri. Atahubiri. Unanipata wewe? Unanipata wewe? Usiseme huyu ataimba. Ataimba. Usiseme ataomba. Nakwambia rika saka ndani ya robokorosika. Roko paka
La Kinyamwezi haina shida, lakini umekaa wapi? Umekaa wapi? Kiti chako kipo wazi, kipo wazi. Sikiliza, kama kiti chako kipo wazi, maombi yako na huduma yako na utumishi wako utakaofanya ukiwa hapa hauna athari kwa shetani. Haujanielewa bado? Nasema hivi, huduma yako, utumishi wako, maombi yako na wito wako hauna athari kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu amekuketisha kwenye kiti chake. Ni hivi, akishakuketisha kwenye kiti cha kwake, utakachokisema kiko chini ya amri ya nani? Kiko chini ya mamlaka ya nani? Kipo chini ya matakwa ya nani? Ukiombea watu unaombea chini ya matakwa ya nani? Ukiwahubiria watu unawahubiria chini ya matakwa ya nani? Ndiko hapo sasa kunapokwenda kutengenezwa huduma za uongo kwenye nafasi, kwenye nafasi. Si anakwambia sikiliza mwanangu Obedi, wewe tayari sasa hivi ni mtumishi unajulikana. Amina. Ili hivi vitu viendelee kudumu kwako. Sasa kwa kutumia nafasi uliyokuwa nayo, tengeneza vitambaa, nunua vitambaa vya 300 300 vile, alafu mimi si wewe si utawaambia na vipaka na vipa upako, kitambaa hiki utakiuza kwa shilingi 10,000. Sawa eh? Hivi anakwambia hivi vitambaa ni vya muujiza, viko vitambaa 100 tu. Watu wa kwanza wa 100 watakao kuja ndio watakao kwenda kupokea, vikishaisha havipo. Kumbe vitambaa viko 500. Ila anakwambia viko vingapi? 100. Kwa hiyo watu wote wanakwenda wanakimbilia nini? Vitambaa. Okay, vitambaa vinatoka wapi? Kwenye nyakati gani? Kwenye nafasi gani? Kwenye kiti gani? Kwenye uweza gani? Kwenye mamlaka gani? Kwenye upako gani? Sio kila upako ni upako, na sio kila mahubiri ni mahubiri, na sio kila mafundisho ni mafundisho.
Amen.
Hawajaelewa bado. Nasema hivi, sio kila upako ni upako, sio kila mahubiri ni mahubiri, na sio kila mafundisho ni mafundisho, sio kila maombi ni maombi. Inategemea hayo yanafanyika kwenye nafasi ipi, kwenye nyakati ipi. Hivyo unanielewa kweli? Unanielewa? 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 Na kwenda kidogo kidogo, kwa sababu huu mfano utakusaidia sana kuelewa kitu gani kilichowekwa na kwa nini ninazungumza hiki. Na kwamba hili somo limebeba mafunuo makubwa sana. Na kwamba hivi, nilisema asubuhi kwamba Mungu anakwenda kuwatengeneza watu watakao kwenda kubadilisha Ifakara kwa kutumia hili somo. Kwa sababu haiwezekani shamba ni hilo hilo na mipaka ni hiyo hiyo na misimu ni hiyo hiyo, mwenzako avune wewe usivune, sehemu ya biashara hiyo hiyo, soko ni hilo hilo, watu ni hao hao. Kwa nini biashara yako idode na mwenzako isidode? Kile kitu cha ajabu. Kwa hiyo vitakavyokwenda kuamuliwa pale vinakwenda kuamuliwa na yule aliyemweka. Hamna mtu hapa. Hamna mtu. Usiseme anakola. Yaani Chisongela anakola lakini kwenye nafasi yake hayupo. Chikoga anahubiri lakini kwenye nafasi yake. Mimi nakwambia hivi vitu huwezi kuvipata pata tu hivi hivi. Yaani hivi vitu kwa sababu ni vitu vinavyokwenda kuwaweka watu huru, na ndio maana vinapingwa kweli kweli. Watu sasa hivi wanashindwa kufundisha kweli. Wanafundisha kweli ya shetani, ila kweli ya Mungu hawafundishi. Kwa hiyo kwa sababu keshaondoka, maana yake hapa pako ente. Akishakuwa naye huyu atamuonyesha tu kwa muda,
Akishakuwa muumini wake, kishajisajili, anamwacha. Kakae kwenye nafasi yako bwana pale. Anafanyaje? Anamwacha. Kwa sababu yupo kwenye system. Na ndio maana unaona hata shetani ameweka system za kiutawala kaweka. Mifumo ya kibiashara kaweka. Mifumo ya mali kaweka. Jamani, hajaweka shetani? Kaweka. Na kwa sababu vya kwake vinaonekana, vya Mungu ni vya rohoni, vya kwake vimekuwa na nguvu kuliko vya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vya Mungu ni vya rohoni. Ndio maana wewe leo unatafuta sana mafanikio ya mwilini kuliko mafanikio ya rohoni. Uko wrong. Hauwezi ukatafuta mafanikio ya mwilini na wakati yule anayekupa mafanikio ya mwilini hayupo rohoni. Uwe na uhakika utapata mafanikio ya mwilini kwa yule mwenye mwili. Nasema hivi, utapata mafanikio ya mwilini kwa yule mwenye nini? Mwenye mwili, mwenye uwezo wa kukupa vya mwili. Lakini tunapozungumzia juu ya mafanikio ya mtu, hayaanzii kwenye mwili, ila mafanikio ya mtu yanaanzia wapi? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kabla sijakuumba nalikufahamu. Alimfahamu, alikuwepo? Hakuwepo. Maanake katika macho ya nyama hakuonekana, ila katika macho ya rohoni anaonekana. Sikiliza, katika macho ya nyama hauonekani, lakini macho ya rohoni Mungu anaona utajiri uliokuwa nao. Mungu anaona faida uliokuwa nayo. Mungu anaona mashamba uliokuwa nayo. Katika rohoni Mungu anaona ndoa yako. Katika rohoni Mungu anaona watoto wako. Katika rohoni Mungu anaona elimu. Katika rohoni Mungu anaona nyumba nzuri rohoni. Wakati wanakuambia wewe utaishia kupanga, lakini rohoni anasema hautapanga, utajenga nyumba na nyumba na nyumba na nyumba na nyumba na nyumba. Maana wakati wenzako anasema kwamba utatembea wa mguu mpaka wote funza, sawa, lakini Mungu anakuambia hivi, hukutembea kwa mguu kwa muda tu, iko gari yako inakuja, na sio moja, magari yako yanakuja, utabadilisha magari kama nguo. Maana yake rohoni vimeratibiwa hivyo. Ukikaa rohoni, maana yake vile vilivyoratibiwa rohoni, kazi yake ni kuachiliwa kimoja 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 kimoja. Tunaelewana? Tunaelewana? Halafu Mungu wake hanaga haraka, anaanza kukupa kidogo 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 kidogo. Kama ulikuwa huna suti, anakupa kasuti yaka. Nakwambia ukikapata hako kila mkutano utaanza nacho, alafu baada ya siku mbili unavaa mitumba yako, siku ya tatu nakapiga tena, siku ya mwisho nakipiga tena. Kwa nini? Ni kamoja, na kama Mungu amenipa acha nivae, kwa sababu ndicho ambacho ninacho, sina kingine. Nikaibe. Amenipatia suti moja, mwanzoni nilikuwa nayo, nilikuwa sina. Sasa kwa nini nisimshangilie Mungu? Kwa hiyo hata ukisema huyu naye ibadani ni ile ile na sasa hivi ni ile, ndio ninayo. Haleluya. Haleluya. Maana hapa nilipoingia tu Roho Mtakatifu akaniambia angalia kuna mwingine tena. Ili sikavaa asubuhi ibada zote mbili. Ina maana lile jasho lote lile ina maana halioni. Wewe ndio unaliona, mwenzako mimi naona manukato. Naona manukato. Ha! Niache mwenzako wewe. Nyakati ilishaamuru ya kwamba huyu mtu hatakaa chini tena. Nyakati ilishaamuru ya kwamba huyu mtu hatakuwa ombaomba tena. Nyakati ilishaamuru ya kwamba huyu mtu atakwenda kujitegemea. Kwa hiyo tulicho nacho ndicho tukupacho. Nasema amina. Sasa mimi naweka tu utangulizi. Amina. Naweka nini? Nyakati na majira hazihusiki juu ya mbingu. Nyakati na majira hazihusiki juu ya nini? Juu ya mbingu.
Nyakati zilihusika juu ya mbingu baada ya mwenye mbingu kuamuru nyakati iwepo duniani. Kwa hiyo nyakati haiko mbinguni. Kamata sana hiki kitu. Nyakati haiko wapi? Mbinguni. Ila nyakati iko duniani. Na ndio maana wewe hauko mbinguni. Wewe uko wapi? Mahali ilipo nyakati na ndipo ambapo wewe upo. Kuna uhusiano kati ya mwanadamu na nyakati kuwepo duniani. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza unasema, kwa kila jambo kuna nini? Kwa kila jambo kuna majira na wakati, kwa kila kusudi chini ya. Unatafuta bado. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini chini. Kwa hiyo nyakati na majira hazihusiki juu ya mbingu. Nyakati na majira zinahusika chini ya mbingu. Andika hiyo pointi. Pointi ya kwanza, nyakati na majira hazihusiki juu ya mbingu, ila nyakati na majira zinahusika chini ya mbingu. Mahali ambapo nyakati imekwenda kuamuliwa ndiko ambako wewe ambapo upo. Na ndio maana nyakati imewekwa kwa ajili ya mwanadamu. Nyakati haijawekwa kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana nyakati ikawekwa chini ya mbingu. Kwa hiyo mbingu, nyakati haihusiki juu ya mbingu, ila inahusika chini. Maana wewe ambapo mahali ulipo ndipo unapokwenda kuhusika na hiyo nyakati. Hey. Sijui kama watu wananipata vizuri hapa, na sijui kama unaandika vizuri. Kwa Mungu nyakati ni muhimu kuliko mtu. Mtu anaukuta wakati na anauacha. Na ndio maana kuna kuzaliwa ambapo inaonyesha ni lini uliingia kwenye nyakati. Ndio inaeleweka hapo. Kuna kuzaliwa ambako kuna kwenda kuonyesha lini uliingia kwenye nini. Na kuna kufa, nimesema kuna kufa. Lini ulitoweka kwenye nyakati. Nyakati inabeba vitu hivi viwili. Siku ya kesho tutakwenda kujifunza juu ya kalenda. Ndio utanielewa vizuri juu ya nini? Ya kalenda. Nyakati inabeba matukio. Lini ulizaliwa? Lini ulikufa? Naongea na watu hapa. Lini ulizaliwa? Lini ulikufa? Lini uliingia shule? Lini ulimaliza? Vipindi vingapi? Nasema hivi, kuna kuvaa na kuvua. Vitu vingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kupanda nafanya
Holy Ghost. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka ukashuka kutukomboa.
Sogea hapa mbele. Kama unahusika na hiki kitu nilichokisema, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kuna kitu ulikuwa nacho alafu kikapotea, kikapotea, kikapotea. Hicho nimekiona katika ulimwengu wa roho, kikapotea, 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 kikapotea. Haiwezekani, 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 haiwezekani. Oh. Kaki hivyo, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Mimi nikajua watu wawili watatu. Havionekani, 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 havionekani. Oh. Acha mstari katikati. Acha huyu Mungu aliyotuonyesha hiki kitu aingie kazini, aingie kazini. Aingie kazini. Hey! Aingie kazini. Aingie kazini. Fumba macho yako, fumba macho yako. Mimina moyo wako kwa Bwana. Aingie kazini. Aingie kazini. Aingie kazini. Ndio. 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 Kuna kitu kinarejeshwa kwa huyu dada, kwa huyu binti, huyu binti, huyu binti. Kuna kitu kinarejeshwa hapa nakiona. Kuna kitu kinarejeshwa kabla upande wa Bwana. Kuna kitu kinarejeshwa. Kinarejeshwa sasa hivi. Kinarejeshwa. Kinarejeshwa, kinarejeshwa. Kinarejeshwa, kinarejeshwa. Hicho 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 hicho. Cha kwako hicho. Cha kwako hicho. Cha kwako. Cha kwako, cha kwako. Nasema hivi, nasema hivi, waliochukua vitu vyako, waliochukua vitu vyako. Mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Vilivyochukuliwa, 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 chukuliwa, chukuliwa. Nasema hivi, I command you, lazima virejeshwe, lazima virejeshwe, lazima virejeshwe. Kaa pale Bwana, mimi na moyo wako, pokea cha kimungu, cha kimungu ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, sasa ndani yako, ndani yako. Holy Ghost. Iki hapa, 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 iki hapa. Nasema iki hapa, iki hapa, iki hapa, iki hapa, iki hapa. Pokea. Pokea, you are received now. You are received now. I command you demon. Kama kuna Bwana atakushangaa wewe. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Yatosha. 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 Vilivyoibiwa, vilivyoibiwa, vilivyoibiwa. Vyote, vyote, vyote. Holy Ghost. Ha! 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 Nasema hivi, hawatang'ang'ania. Hawatakaa nacho. Hawatakaa nacho. Sema rudisha. Piga kelele, sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Haujanielewa bado. Paza sauti yako kwa kelele. Kuna vitu vinakwenda kuachiliwa. Sema rudisha. Sikia. Rudisha. Rejesha leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Narejeshewa. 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 Kwa jina la Yesu. Fumba macho yako. Cheki. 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 Kilichochukuliwa. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nasema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kikarejeshwe. Kikarejeshwe. Naachilia moto, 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 moto. Waliochukua vitu vyenu moto.
Achia, achia, achia. I command you, I command you. Achia. Unarejeshewa. Pokea haki yako. Cha kwako pokea. Kwa jina la Yesu. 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 Kilichochukuliwa kwenye kitovu chako. Kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu. Ndani yako pokea. Pokea sasa. Pokea sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetosha. Wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayetawala. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu patane. Kuna vitu vimekaa hapa. Hapa, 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 hapa. Kwenye ubongo wako. Bila kutaka kwenye ubongo wako. Haya, vilivyokaa kichwani. Chomoka. Chomoka. Hiyo moto, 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 moto. Moto! Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Teketea, teketea, teketea. Haya, ubongo wako na kichwa chako. Kinawekwa huru, kinawekwa huru. Kinawekwa huru leo. Kinawekwa huru leo. Kinawekwa huru leo. Kinawekwa huru. I command you, demon. Kinawekwa huru. Holy Ghost. Holy. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Hiyo nguvu ya Mungu ikapenye ndani yako. Ikapenye ndani yako. Pepo. Moto. I command you, demon, out. Get out kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu. Mshike vizuri, kamata kitovu chake. Niangalie wewe. Kila mawasiliano yaliyowekwa. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema kila roho zinazopingana na kazi ya Mungu hapa. Toka. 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 Neema ya Bwana ikakufunike. Out! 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 I command you, demon. Get out, get out. Get out. I command you. Get out. Fire union. Fire union. Fire union. Kila divine connection inayowekwa na shetani kwa watu, kwa watu, kwa watu. Divine, divine, divine. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Angalia nguvu, kaa uweponi mwa Bwana. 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 Kila maumivu, maumivu. Toka, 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 toka. Out, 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 out. Iko nguvu hapa, iko nguvu hapa. Iko nguvu hapa. I command you, demon. Out. Holy Ghost. Udhihirisho, udhihirisho, udhihirisho. Wa nguvu za Mungu ndani yako. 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 Holy Ghost. Holy. Kila roho ya agent. Kuna roho ya agent hapa. Ipo na wengine iko kazini. Nasema hivi, kama umetumwa kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu hapa. Nasema hivi, hautalala leo. Hautalala leo. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Naachilia moto, moto ukawake. Nasema moto ukawake. Moto. Mungu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Kwenye kitengo cha kwanza cha vitu vilivyochukuliwa, umejidhihirisha wewe Mungu peke yako. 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 Ulipoachilia mafunuo, na ndivyo ambavyo Mungu unakwenda kutembea na watu wako, kudhihirisha nguvu zako, kudhihirisha uwezo wako, kudhihirisha mamlaka yako. Ni wewe Bwana unayetenda yote, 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 yote. Na mimi nasema kama kuhani unaonikabidhi wiki hili, Kwenye madhabahu hii kusimama kwenye zamu yangu, ninaamuru kila roho ambayo ilitumwa kwa ajili ya kuchukua vitu vya watu haitarudi tena, ikawarudie wao mara saba, ikawarudie wao mara saba. Na ituma magharibi mara saba, na ituma mashariki mara saba, natuma kusini mara saba, natuma kaskazini mara saba, mara saba, na ituma ikarudie kwao, ikawarudie wao, ikawarudie wao kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zikawe juu yako, uweza wa Bwana ukawe pamoja na wewe. Mungu kuna kitu anatazama, kuna mahali anataka kukuketisha. Nikuombee kesho upate nafasi. Mtumishi atasimama saa 9 kamili, saa 11 kamili, kwa sababu ninajua kuna wengine wako makazini. Kwa hiyo saa 11 kamili mtumishi atasimama kuendelea na somo. Uimbaji utaanza saa 9:30. Kwa hiyo ukipata nafasi, ukitoka kazini, hata kama hujapita nyumbani, kwa wiki hii toe kuwa sadaka. Njoo na watoto wako, mwambie mume wako aje, mshawishi watu wengine kuja. Sika hapa na kurudi kule majumbani, nenda pamoja nao. Uwepo wako utembee pamoja nao, nguvu zako zitembee pamoja nao, usiwache wala kuwapungukia. E Bwana, ukatembee pamoja nao. Tunalibariki jina lako kwa sababu umekaa nasi kwa majira haya. Akubariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote sema amen. Piga makofi ya ushindi kwa Bwana. Amen.